Jeshi la Israel limeua raia wasiopungua 79 wa Palestina kote katika ukanda wa Gaza, wakiwemo wengi katika mji wa Gaza, ambapo shambulio kubwa linaendelea licha ya vitisho vya vikwazo dhidi ya Israel. Ripoti za Al Jazeera zinadai kuwa jeshi la Israel linaendelea kutumia shinikizo kali kulazimisha maelfu ya Palestina wa kaskazini kuhamia katikati na kusini mwa Gaza, maeneo ambayo tayari yamejaa watu. Kundi la Wapalestina la hali ya magereza limechapisha ripoti inayofafanua hali ya ukatili wanaokumbana nayo Wapalestina walioko magerezani Israel, wakiwemo waliojeruhiwa na walinzi wa gereza kwa kutumia fimbo, risasi za mpira na silaha za kielektroniki za kuzima umeme. Wazee wengi wamevaa nguo zile zile kwa zaidi ya nusu mwaka, huku wengine hasa katika magereza ya Negev na Ofer wakikabiliwa na milipuko ya magonjwa ya ngozi kama scabies. Mmoja wa wafungwa alisema, na hapa namnukuu, "Kila ninapokuwa nikiomba kwenda kwenye kliniki ninaudhiwa na kudhalilishwa. Pia ninakabiliwa na maumivu makali ya viungo, na licha ya maombi yangu mengi ya matibabu wananicheka na wanakataa kunipa dawa yoyote." Mwisho wa kunukuu. Mchana wa leo vifo vya Palestina 25 vimeripotiwa kutokana na mashambulizi ya Israel, wakiwemo 19 waliouawa mji wa Gaza pekee. Viongozi wa Falme za Kiarabu UAE wamelionyesha kuwa wanaweza kupunguza uhusiano wao na Israel au hata kumrudisha balozi wao iwapo Israel itaanzisha upanuzi wa magharibi mwa mto Jordan, eneo lililokaliwa. Jeshi la Israel limekabiliana na waumini wa dini ya Ultra Orthodox waliokwepa uandikishaji wa jeshi na kujeruhi askari wawili. Makabidhiano ya kifungo yalihusisha maelfu ya Palestina kuhojiwa kinyume cha masharti, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya jeshi la Israel kwa takribani miezi 8 katika Tulkarem na kambi za wakimbizi jirani. Waziri wa fedha wa mrengo wa kulia wa Israel Bezalel Smotrich amesisitiza kuwa kuna mpango wa kibiashara wa kugeuza ukanda wa Gaza kuwa mauzo makubwa ya mali isiyohamishika, jambo lililosababisha wito wa Umoja wa Ulaya la kuzuiwa mali na vizuizi vya visa kwa baadhi ya mawaziri wa serikali. Van za jeshi la Israel zilizokuwa zikibeba waumini wa Ultra Orthodox waliokwepa uandikishaji zimeshambuliwa na waandamanaji kutoka jamii hiyo, huku baadhi ya waumini wakikamatwa na kufikishwa kwenye gereza la kijeshi. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Gregory Ngoti, Arusha One Radio.